Yu ebwana, msanii wa Injili ambaye anajulikana kama vile Chief Goodluck. Yani Chief Goodluck, si Chief God, si sije ukatatizika mtazamaji hapa au ukasema ni Chief Godlove. Sio Chief Godlove, Chief Goodluck. Huyo ni msanii ambaye anaimba nyimbo za Injili, amekuwa akiimba nyimbo za Injili kwa muda mrefu sana, lakini hapo mwanzoni alikuwa na hit song sana na alikuwa na nyimbo zake akiachia basi zilikuwa ni hit, lakini kwa sasa hivi sijui nini kilimkumba ama sijui nini kilimpata mpaka akiachia nyimbo hata haihit sana kama ambavyo alikuwa akihit zamani, na sababu yake amekuja kutuelezea hapa, lakini sio kutuelezea tu, bali ameweza kufanya kitendo ambacho ni kibaya sana, na ndio maana mpaka sasa anazidi kutrend yeye tu hapa mtandaoni. Ndio maana mshikaji wako ama mtangazaji wako wa Umbea Media TV nikaona bwana nisikae kimya niweze kuliongelea hili jambo ili na wewe uweze kulijua kiundani ama uweze kujua habari zinaendaje hapa kuhusiana na msanii huyu wa Injili. Lakini kabla sijakuelezea mtazamaji, ningependa uweze kusubscribe kwenye channel yetu hii ya Umbea Media TV ili tuweze kusonga pamoja. Una subscribe, una share pia kwa majirani zako ama marafiki zako ili na wao waweze kuzipata habari motomoto hizi ambazo zinazidi kutrend na zinashika sana maeneo ya YouTube, Instagram, TikTok, Facebook na mitandao yote ya kijamii yani. Sasa twende kwenye hoja yenyewe mtazamaji. Huyu Chief Goodluck kuna kipindi cha nyuma aliwahi kwenda kwenye kanisa la jamaa fulani ama nabii fulani ambaye anaitwa nabii mkuu. Wengi wanakimuita nabii mkuu, lakini jina lake ni Godevi, anajulikana kama vile Godevi bana. Huyu ndo msanii, ndio pastor ambaye anasifika sana. Wanaosifika ni mapasta wengi. Kuna Pastor Tony ambaye ameshawahi kumwombea Harmonize. Kuna pia Pastor Tony aliweza kumpatia gari Eliud. Kuna pastor ambaye anawika sana na anajulikana kama vile Mwamposa. Na pia kuna huyu Godevi sasa ambaye aliweza kumzawadi ama aliweza kumzawadia mwanamuziki Goodluck ambaye aliweza kumpatia gari aina ya Mercedes Benz ndogo hivi ya kinyamwezi kiasi, sababu huyu msanii wa Injili Goodluck sasa alikuwa ame attend kwenye ushirika mmoja wa huyu Pastor Jodevi ambaye anajulikana kama vile nabii mkuu. Aliweza kwenda pale na baada ya kwenda pale basi wakaweza kuomba na akamuuliza ni kwa nini, changamoto gani napitia. Akasema bwana, mimi ni kiukweli lakini bado sijafanikiwa, sina gari la kutembelea hivi. Basi yule pastor ambao ndo nabii mkuu akamwambia bwana, mimi leo nitakuzawadi Mercedes Benz mpya, kama kimchezo mchezo, akachukulia utani, kumbe ndio kweli bwana. Akaweza kumpatia lile gari. Amelitumia kwa miaka kadhaa, lakini juzi tu amekuja kulichoma, kuliteketeza kabisa. Amerekod video akilimwagia petroli alafu akaliteketeza hadi likaweza kuisha. Sasa huku kuteketeza gari ambalo alipewa kama zawadi, mtazamaji, ndo kumezua gumzo sana. Inakuwaje? Watu wanauliza ni sababu gani ambazo zimemfanya huyu Chief Goodluck ama huyu Goodluck aweze kuliteketeza gari lile ambalo alipewa kama zawadi. Wengi wanasema wanatamani pia wao wangepewa gari kama lile, lakini Goodluck mwenyewe anasema lile gari lilikuwa liko na vitu fulani vya kishetani, haikuwa zawadi nzuri ile. Anazidi kusimulia huyu Goodluck, anasema lile gari, sababu ya kulichoma lile gari. Sasa mtazamaji, nataka nikueleze sababu ya Goodluck kulichoma lile gari ni kuwa lile gari anasema mwenyewe ni la kishetani, sababu anasema aliota, alikuwa akilitumia, lakini kuna kipindi akaja akaota, Mungu akamwambia bwana, usilitumie tena hili gari. Sasa huyu Goodluck ndo anasema aliweza kuoteshwa hivyo ndotoni, akaambiwa bwana, usilitumie hili gari. Mungu akiwa anamwambia usilitumie hili gari tena. Lakini yeye akaendelea, akaona kama ndoto fulani za mazingaumbwe, akaendelea kulitumia, akalitumia. Alafu kuna kipindi tena akaja akalala tena akaoteshwa tena, nilikwambia usilitumie hili gari, mbona bado unaendelea kulitumia?
Hivyo ndivyo anavyoeleza huyu Goodluck kwa kusema kuwa alioteshwa na Mungu mara mbili asiweze kulitumia lile gari. Sasa alipoona imekuwa serious vile, basi ndio maana akaamua aweze kuliteketeza ama akaamua aweze kulichoma gari lile. Sasa kwa sababu anasema alitii hiyo amri, hakuliendesha bali akaliweka ndani. Akaliweka ndani kama miezi mitatu, alafu baadaye ndo akaja na hii uamuzi wa kuliteketeza kabisa ili liwache kumdhuru katika kiakili. Japo wengi wanasema kwamba huenda hii ni ukweli, wengine wakisema kuwa ni uongo. Sasa sijui mtazamaji unakubaliana na huyu Goodluck kwa kusema kuwa gari lile lilikuwa ni la kiuchawi. Basi kama unakubaliana naye, dondoshee comment yako pale kupitia comment section ya Umbea Media TV bwana. Lakini wengine wanasema kwamba huyu jamaa kama akakorogeka. Na mwenyewe anasema gari hili ni la kiuchawi sababu kuna sababu ambazo zinamfanya aweze kuongea namna hii mtazamaji. Anasema kwamba baada ya kupewa tu hili gari, yeye mwenyewe katika kimziki aliweza kupotea sana, akaisha kimziki, na hata afya yake ikazidi kukonda. Huyu Goodluck anasimulia, anasema kwamba baada ya kupewa lile gari ilikuwa ni shida tu juu ya shida, sababu hata nyimbo zake anaimba lakini hazikuwa zina hit tena kama ile mara ya kwanza mtazamaji. Kiasi mtazamaji, kuna baridi hapa, kuna baridi kiasi, ndio maana unasikia kama sound inakata hivi. Lakini tuendelee nizidi kukupa uhondo kamili wa huyu Chief Goodluck na gari lake hili alilopewa na nabii mkuu ambaye anajulikana kama vile Jodevi. Japo wengine wakimuunga mkono kama vile mkali wenu akisema kwamba pia yeye anahisi kuenda kule kwa nabii mkuu na kupewa pesa kama zawadi. Ndio maana mpaka sasa mkali wenu amezidi kupotea katika kuact comedy. Kama unamkumbuka mkali wenu mtazamaji, aliweza kuact comedy na kina Ebitoke, Mama Shura, enzi zile kitambo alikuwa wa moto, lakini toka aende kwa Pastor Jodevi, basi si yeye mwenyewe anasema kwamba kipaji anahisi kimepotea, na anasema yeye mwenyewe hajasema hivyo, lakini anasema lisemwalo lipo. Basi mimi naona kama ni ukweli. Sasa yani mkali wenu anasema anaona kama ni ukweli vile. Sasa kama unakubaliana na wawili hawa kuwa Pastor Jodevi anatumia mbinu fulani za kishetani, basi nidondoshee comment yako kupitia comment section ya Umbea Media TV. Ama kama unahisi ni jamaa yuko sawa, nabii yuko sawa, hatumii mambo yote ya giza, basi niwekee comment pia, ukaweze kuniambia kama Nabii Jodevi aka nabii mkuu yupo sahihi.